Na mashabiki walikuwa wanamtupia lawama wa coach Pablo Franco, anaonekana kama mipango yake haieleweki eleweki vile, ni kama anaishusha timu kutoka juu kushuka chini.
Amna kocha unajua tu wanamuonea. Kocha anapanga timu ile ile, najua ile ile. Sema tu wachezaji sasa hivi kama vile wamechoka fulani hivi. Unajua wachezaji wetu tulichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Inafika stage wachezaji nao wanachoka. Kocha kama ukisema kocha anala watu wanampa kocha lawama ni kitu ambacho wanamuonea. Amna, kocha anapanga timu vizuri, wachezaji wenyewe wanashindwa kupambana uwanjani sababu kama vile kuna hali fulani ya morali ya mwaka jana mwaka juzi kama vile imeshuka kwa timu yetu.
Naenda katika mchezo dhidi ya Yanga CCM Kirumba pale Mwanza. Ni mchezo ambao ni kwanza ni mkoa ambao una Yanga wengi kuliko mikoa yoyote tukitoa Dar es Salaam. Lakini pia Simba alipata matokeo ni mara moja mbele ya Yanga katika ardhi ya CCM Kirumba. Mlifungwa mara mbili, lakini pia mkafungwa tena goli la Jerryson Tegete. Unaenda kushuhudia mchezo wa dabi wa aina gani?
Dabi itakuwa nzuri. Sababu gani kwamba dabi itakuwa nzuri? Simba target zao ni kwenye FA. Yanga naye anasema lazima atakuweka heshima achukue makombe yote matatu kwa mwaka huu. Akachukua ngao tayari. Kachukua ngao tayari, anataka kuchukua na ligi tayari, pointi 4 ligi nyingi, yani ni nyepesi sana. Leo akiua akichukua kitu doshi imekwisha. Na yake achukue na FA. Kwa hiyo lazima Yanga atakuja kwa attention kubwa sana sababu afanye amfunge Simba. Lakini nasemaje, wasije hivyo. Simba tayari pia nao tumejipanga. Kwa nini tumejipanga? Hatuna kitu ambacho tunaweza tukachukua msimu huu. Kilichobakia ni FA tu. Tukifungwa katika FA, tukosa hapo ndo basi tena tutafanya nini? Inabidi tusubiri msimu ujao. Kwa maana Yanga atakuja kwa target kubwa na sisi pia tutakuja kwa target kubwa. Mechi itakuwa nzuri, burudani itakuwa safi. Mimi naamini mashabiki kama walikuwa Mwanza wapi kote karibu kenda pale, burudani wataiona nzuri tu.
Yanga huenda akaingia katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba akiwa hajafungwa mchezo wowote. Unaamini hicho ndio kitakuwa ugumu kwa upande wa Simba kupata matokeo mbele ya Yanga?
Nasema ugumu dabi na ngumu, lakini kwa sisi tunataka pia tuje kuvunja nao mwiko. Na neno langu kiasi unaongea neno langu ili moja. Hatutaki kuona nayo kwenye matuta. Tukienda kwenye matuta wataongea sana. Tutafunga dakika 90. Mimi na imani mwandishi, sisi Yanga tunamtoboa.
Fiston Mayele yupo bado, deni liko pale pale.
Fiston Mayele anatoka kwa kufunga, sio kwa beki za Simba. Enoki mimi namuamini sana. Enoki ni mtu ambaye tukiangalia dabi ya kwanza, ile ya kwanza, raundi ya kwanza kwenye ligi ile, dabi ya pili ya juzi, Enoki alimweka sana Mayele hapa. Na yeye mwenyewe Mayele anajua kabisa ana kazi ngumu kuweza kumfanya Enoki amkubalie atikise nyavu, kazi anayo.
Utamani kumuona Mayele akitetema?
Hawezi kusema kwa Simba, hawezi kutetema kwa Kagera, Mtibwa, sijui wapi huko chini huko atatetema, lakini sio kwa Simba. Hawezi kusema kwa Simba.
Unahisi kama Inonga alimkaba kwa bahati mbaya tu Mayele siku ile?
Anamjua. Yeye mwenyewe Mayele anamjua. Anamjua. Sio siku ile mechi mbili kweli mtu atakaba mechi mbili. Dabi ya kwanza, dabi ya pili. Ya kwanza alimtoa mwenyewe mpaka nje, toka lete mwingine. Akaja Makambo ndio akamwambia toka hivyo hivyo. Sasa huyo ile ya juzi na hivyo hivyo alikabwa hapa Mayele, hajafanya chochote. Na hii pia nakuhakikishia ya tarehe 28 Jumamosi afurukuti. Mimi namuamini sana beki yangu jamani. Pata watu kama wale msimu ujao watatu wanne na kule mbeleni kule Simba inachukua ubingwa wa Afrika.
Ile pumzi ya moto atavuta, bado kauli mbiu.
Watavuta watakoma nakwambia. Watavuta pumzi za moto. Watavuta na hasira. Sasa unajua nikwambie kitu kimoja, hakuna ambacho sisi tunaweza tukajivunia msimu huu. Kiko wapi? Mtu akwambia Simba achukua, mtu akwambia na Simba bingwa safari hii kwa michezo yake hivi, mshabiki wetu akwambia Simba bingwa, huyo mpira hajui. Na hajacheza mpira, ni mshabiki ambao wale wa ya juu. Pointi 4 Yanga asichukue bingwa, asichukue bingwa haiwezekani. Ndio maana sisi hakuna kile ambacho tunaweza tukajivunia ni FA. Tumejipanga, najua kule Mwanza ni kwao, na nashukuru Mungu kwenye magrupu yetu matawi mengi tayari ishatangulia, watu wengi wako Mwanza, tutapambana mwanzo mwisho.
Lakini mnakubali kwamba mnaenda kucheza mechi mkiwa kama wageni.
Kweli Yanga Mwanza ni kwao. Wana mashabiki wengi, ni uwanja ambao hatunaga matokeo mazuri na wao. Aidha watufungaga kama hivyo wanavyosema, lakini tumepania tumuondoe Yanga kule.
Mnaenda kucheza basi Morrison, lakini pia mnaenda kuna hatia tuenda Chama akakosekana katika huo mchezo. Hamuoni kuna viungo kuweza kuwazuia wale kina Aucho, yani Kibangala, Shwaboy?
Mwamba jana, Mwamba kama jana ulifuatia game ya jana. Jana Mwamba jana aliingia uwanjani na gari. Akashuka akapa hii mashabiki wetu pale. Inamaanisha nini? Ile inamaanisha hivyo mechi ya Jumamosi Mwamba lazima aanze pale katikati. Kwa sababu bila Mwamba pale katikati pale ndio kina Mzamiru wapo na lakini Mwamba na vitu vyake pale kina akichezaga Mwamba Fesa haionekani, Banga haonekani, ule mraja sijui nani haonekani. Yeye Mwamba ana juzi nanili dabi ya juzi hapa mwanaume kachukua ngoma lali Faisal anagagala chini. Akampisha hivi. Kaanguka mwenyewe Faisal kanagagala chini, kapishwa hivi kaanguka. Hajampiga, hajampiga lifeline. Unajua umuhimu wa Chama unajulikana. Naomba Mwenyezi Mungu kocha kama ataisikia hii, Chama aanze.
Unaweza Chama akianza mambo yatakuwa yaani kwenye penalti.
Na kwa hivi Chama akianza mapema tu wale tunaondoa.
Lakini
Chama ana vitu vyake vingi. Yule jamaa kusema kweli kumzungumzia jamaa kwa kumuelezea sana muda utapotea, giza likaingia hapa. Chama ni mchezaji mmoja mzuri ambaye ana hata uwanjani anajiamini, na mtu ambaye hata sehemu ambazo unajua hizi sehemu ngumu yeye anafanyaga maamuzi. Sehemu ngumu hata mechi hizi ambazo tu draw hizi. Mimi nakwambia mashabiki wengi sana kwenye tukikaa kule juu tunalalamika pale Chama pale lazima angefanya maamuzi makubwa. Mzamiru ni mzuri. Sasa Mzamiru anakuwa ana mzito sana kwa kufanya maamuzi. Lakini Chama namwamini sana. Na mimi naomba sana kocha Chama atuanzishie Chama. Hii Yanga afe mapema, twende kwenye finali tuchukue ndoi.
Yanga naye anataka, anasema anafuta uteja. Akiwa anaingia kwenye kumbukumbu, mchezo akiwa na kumbukumbu ya kufungwa goli 4, lakini akiingia kwenye kumbukumbu ya kufungwa goli 1 katika mchezo wa finali Kigoma pale. Kichwa cha Tadeo Lwanga engineer bado kinaendelea kulori kwenye akili zao. Wanaenda kufuta uteja ama mnaenda kuendeleza ubabe kwa Yanga ambayo FA wewe mteja wetu.
Tuna kauli moja Simba. Simba umwekee ndoo hapa. Umwekee bwana ndoo hapa, lazima mtu atoke. Simba atakufunga. Na semaje hivi? Kigoma achukua goli moja na Tadeo Lwanga. Jumamosi achukua goli mbili.
Unaweza kutoa, hebu tupe ahadi hapa. Simba anashinda goli ngapi na nani anafunga hizi goli? Tupe ahadi bwana Rajabu. Usiete ujanja ujanja hapa.
Mimi Simba ashinda goli mbili. Goli la kwanza nampa sana ndugu yangu, nampa sana Banda. Banda atafunga goli la kwanza. La pili na kuhakikishia Sakho na atia goli la pili.
Kwa hiyo inakuwa ni mbili ngapi?
2-0. Hata goli moja hapati wale. Yaani wao watafunga watu wa nyuma Kagera nakwambia. Nyavu hawatikisi kwetu sisi. Hivyo kweli kina Inoka sasa hivi jana nilikuwa namsikiza Hamed anasemaje, alimuuliza maswali sana Inonga. Akacheka sana kwenye mambo yao kwenye kempo kwa. Akacheka sana Ahmed mwenyewe ndo kwenye page yake aliandika vitu. Akacheka sana, akasema, akaanza vipi kusoma, akasema, akacheka akasema bwana tuache bwana niletea asali nile asali hapa. Yaani anajua yule kwake hafanyi chochote. Au kwa sisi kwetu sio hawezi kutetema. Yanga atafunga watoto wengine. Mimi nakuhakikishia bwana, tupo nitafute. Na mimi nakuahidi sisi Yanga tunafunga. Isipofunga mi Yanga nitafute nikupe 50,000.
Bwana, hebu acha bwana mambo yako. 50,000 ya Tanzania huko ndio tano.
Nakupa wewe hapo mwandishi wa habari unaoji hapa. Sisi Yanga sipotoka ndai 50,000.
Yanga.
Mimi namtoa Yanga.
Bwana Rajabu, juzi tu katika mchezo wa Yanga walivyocheza Taifa pale dhidi ya Mbeya Kwanza, ile style ya Mbonde ile kutembea ile uliona ile?
Nimeiona Yanga na nili na nani hao na Mbeya Kwanza.
Ya kwanza.
Jamaa style yake nzuri. Unajua wachezaji kila mmoja na style yake ya uwanjani. Kuna style kina Mayele, kina Mbolo, kuna style ya kina Sakho ya kunyunyiza, kila mmoja anakuja na tukio lake. Mradi mambo yafanye yaende.
Sasa mbona mnasema kwamba kaiga, Simba anaanza kutembea vile Kigoma bwana, yeye mtoto kaiga.
Ni watoto zetu hawa, lazima waje baba akianza na nao pia nyuma nao fuate. Ni kweli ukiangalia Simba ndio staili zao zile. Kuna sisi cha nyuma kile tukifunga magoli wachezaji wanakaa wananesaga hiyo, lakini shuka pombe nani hawa? Hawa ni wadogo zetu. Kuna kama wakifunga na waige staili zetu si hapa. Haina shida, ni mambo ya burudani tu.
Amwadai chochote.
Burudani, wacha na burudani watu chochote. Haina shida yote.
Bwana, waambie mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo wa nusu finali, ndio mchezo ambao unatizamwa sana kuliko michezo yote, akili zote watu wote tumeweka kule.
Semaje sisi jicho letu, masikio yetu, akili zetu, fahamu wetu kwenye FA. Yaani lazima mwana Simba yoyote, hata tukienda kwenye magrupu yetu tulikuwa tuna nani kwenye magrupu yetu, kila mmoja sasa anaingia kwenye FA. Yaani pale na sisi tunaomba wachezaji. Ndio mechi yao hiyo muhimu kwao. Tunawaomba wasitie kututia aibu. Ngao tushakosa.
Ligi ndio tayari, shughuli ishakwisha tayari. Hiyo ndio bakia hiyo FA. Tunaomba wachezaji pambaneni, uwaneni uwanjani. Kombe libaki kwa Simba. Hiyo ndio mtaji wenu uliobakia. Ili aibu maana mtaani tuna maneno mengi, tuna kila mmoja akikuona maneno mengi sasa mpaka saa aibu. Pambaneni wachezaji. FA libaki Simba. Mzuri sana. Hata jana goli lake akafunga goli la sio kama goli kapewa, goli ambalo kajituma, kafight mabeki wa Simba wame delay do kafunga. Na tunasemaje kwenye ufungaji huyo Fiston Mayele akaya mwongeza udogo.
Kuna mashabiki wa Yanga wana base kama mmemwachia mpole.
Amna kama mtu jana ile game jana kaifuatilia kwa makini. Umeona ile goli ambalo alofunga yule jamaa ni goli ambalo la kufight, ni mistake za mabeki wetu pale. Imetokea mistake wao wakaja wakafunga goli.
Simba bwana, imeonekana mliwaka hapa katikati, alafu kama mnaanza kuruzi. Tunaangalia mechi ya Azam, mechi ya jana dhidi ya Geita, mliwaka hapa katikati. Tumemwona John Bocco na Kibu Dennis walionekana kuonekana na kiwango bora sana. Mchezo wa Azam, Simba anaanza kushuka dhidi ya Geita, tunaona wanashuka. Ni kama ile spirit ya kuamini kwamba mtani ni bingwa imewaingia na kuamini tunacheza kukamilisha ratiba.
Ni kweli unajua Bocco mechi mbili za nyuma alikuja vizuri. Baada ya kuchia goli la kwanza akatia goli la pili, zile mechi mbili akapata goli mbili sababu alikuwa ana goli. Alikuja vizuri, lakini mechi hizi mbili za mwishoni hapa kama kuna hospitali kama imeshuka sana. Kutokana na nini? Unajua tukikaa tukiangalia kwa sasa hivi sisi nafasi ya ubingwa si hatuna. Yaani lazima tuseme kweli Yanga bado pointi 4 atangaza ubingwa. Akishinda leo na maana mechi jana Coast akidraw shughuli shafanya nini ishakwisha. Kwa nini tunasema hivyo? Maana hata kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wengi tumeingia ubaridi sana.
Na hiyo baridi imeingia mpaka kwa wachezaji.
Mpaka kwa wachezaji sababu hamna ubingwa. Unaona sasa hivi kitu ambacho sisi kimoja ambacho kwetu tunaweza tukatolea macho kwenye FA.